Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha kwa mara nyingine tena, ambao katika siku ya leo katika video hii tunakwenda kuangalia namna ambavyo watu wanaweza kuharibu shughuli yako kwa kukichawia chakula chako katika shughuli yako kisiweze kuiva. Hii hali huwa wanaifanya kwa lengo kubwa moja, ni kutaka mtu shughuli yake ingiwe na dosari. Na shughuli hizo ni kama harusi na shughuli nyingine mfano wa hizo. Na mara nyingi sana jambo hili linatokea zaidi kwenye shughuli au harusi za uswahilini. Sasa nataka nikufahamishe hao watu huwa wanatumia kitu gani kufanya hivyo. Kisha baada ya hapo katika video nyingine tutaangalia ni namna gani ya kuweza kudhibiti tatizo hilo lisiweze kutokea. Sasa mmea huu unauona hapo unafahamika kama mnyonyo au castor tree. Mti huu ndio wanaotumia hawa watu kuweza kuharibu shughuli yako na kusababisha chakula chako katika shughuli kisiweze kuiva. Unaweza ukaona ni mambo ya ajabu, lakini haya mambo yanafanyika katika jamii zetu. Sasa wanautumiaje huo mmea? Wanakwenda kuchimba mzizi wa mti huu wa castor tree au mti huu wa mnyonyo, kisha mzizi wake ule wanakwenda kuweka katika jiko ambalo linalotumika kupikia chakula kile cha shughuli. Anakuwa ameshaweka manuizi yake kwamba chakula chenu kisiweze kuiva kabisa. Sasa ikiwa watu wanatumia jiko la kuni, maana yake watakwenda kuweka katika lile jiko la kuni, ule mzizi uungulie pale katika jiko lenu. Lakini ikiwa kama wanatumia majiko ya kisasa kama jiko la gesi, basi wanakata kipande kidogo, wanakwenda kuweka katika ile sehemu ambapo gesi inapowakia pale, au katika sehemu ya jiko lile la umeme linapowaka, mzizi ule uungulie pale. Sasa baada ya kuwa ameweka pale, kuna mambo mawili ambayo yanaweza kutokea pindi anapokuwa ameweka mzizi ule. Ikiwa ni kwenye jiko la kuni, basi linaweza pia katokea mambo mawili. La kwanza, unaweza ukapuliza zile kuni, unaweza ukachochea zile kuni na kuchochea, lakini zile moto usiwake. Moto usiwake. La isipotokea hilo, kuni zinaweza zikawaka vizuri, lakini chakula kile kilichopikwa pale kikawa ni kibichi kisiive. Mnaweza kuona kama chakula kimeiva vizuri, lakini pindi mnapopakua mnaona chakula ni kibichi kabisa, na shughuli inakuwa imeingiwa dosari, maana raha ya shughuli basi ni msosi. Ikiwa kwenye majiko haya ya kisasa kama jiko la gesi na jiko la umeme, basi ni jambo moja tu ambalo litakalotokea, ni matokeo tu kwamba jiko lile litawaka vizuri, lakini chakula kitakachopikwa kamwe hakitoweza kuiva. Kwa hiyo haya ni mambo ya uswahilini ambayo Waswahili huwa wanapenda kuyafanya ili kutia dosari shughuli za watu. Kwa hiyo ninyi ambao mnakuwa mnapika katika mashughuli, mnatakiwa muwe makini kabisa na watu na kutokuruhusu watu hovyo kuweza kuingia katika sehemu ya kupikia chakula. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo siku zote huwa tukizifundisha hapa katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV.